Huu ni wakati wako wa kutimiza yale uliyomwonyesha, yale uliyomwonyesha, yale uliyomwonyesha. Ulimwonyesha kwenye ndoto, ulimwonyesha kwenye vision, ulimfunulia katika roho, ulimfunulia katika roho. Haya sasa ni wakati wa kupewa alichoona rohoni, alichoona rohoni. Moja shokandalabosha. Ndio. Ndio. Alichoona rohoni ulimfunulia. Tumefunuliwa sisi kwa roho, tumefunuliwa kwa roho, tumefunuliwa kwa roho, tumefunuliwa kwa roho. Ulimfunulia huyo mama, ulimfunulia huyo baba, ulimfunulia, ukamwonyesha, ukamaya maseketele masekaya kalabasete zoka katalabosha. Ay. Sikiliza. Nasikia kicheko cha Roho Mtakatifu. Nasikia kicheko. Nasikia kicheko. Ninaambiwa, sikiliza. Kuna watu wako hapa. Wako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna watu 7 wako hapa. Imeandikwa Mhubiri ya kwamba naona kitu cha ajabu sana. Watumwa wamepanda farasi, wafalme wanatembea kwa miguu. Kuna watu wako hapa wanaishi maisha sio yao, wamebadilishiwa, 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 wamehamishwa kwenye njia zao. Sikiliza, taarifa ni hii kutoka mbinguni ya kwamba unarudishwa kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako. Roho Bwana anakwenda kuthibitisha hiyo nafasi yako. Roho Bwana, nichagulie watu 7, nichagulie watu 7, nichagulie watu 7, walete hapa mbele, walete mbele hapa, moja, walete mbele hapa, walete mbele hapa, walete mbele hapa. Ni watu 7, ni watu 7, ni watu 7. Walete hapa mbele, walete hapa mbele, walete hapa mbele. Moja, walete mbele, ramandeleza. Ni watu 7, ni watu 7, ni watu 7, ni watu 7. Walete hapa mbele kwenye madhabahu. 1, 2, 3. Karabaseka pakata zopakinda la kusema. Wako 7, wako 7, wanaishi maisha sio yao, nafsi zao zinatumika, mikono yao inatumika. Ninatangaza tangazo kutoka mbinguni, lazima arudi kwenye nafasi yake. Walete mbele, walete mbele Roho Bwana, Roho Bwana anawaleta mbele, Roho Bwana anawaleta mbele. Ninaamuru leo nafasi yako ije tena. Karamasata rekashakate. Mhubiri anasema ninaona jambo la ajabu sana, ninaona jambo la kutisha sana. Watumwa wamepanda farasi, wasiostahili wamepanda farasi, wasiostahili wamepanda magari, wasiostahili wanaendesha magari makubwa, wasiostahili wanafanikiwa, wanaostahili wanatembea kwa miguu. Karabasete, ninaamuru watu, hawa watu, hawa watu, naona baba wapo kule wamesimama, malaika wa Bwana, nilete mbele hapa, njoo. Ndio karabasekete, ndio sakapakandela bagaya ripakanda sote peketa.
Unarudi leo, unarudi leo, unarudi leo. Huyu anarudi, ni halisi, anarudi, anarudi, oh, anarudi jamani, anarudi. Ungempigia Yesu makofi. Kuna kitu kinafanyika kilimwengu wa roho. Anarudi, anatoka mbali sana, Anarudi. Anarudi jamani, huyo anarudi. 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 Anarudi kabisa. Oh. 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 Ay, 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 ay. Ah, anarudi. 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 Ah. Anarudi. My God. Unaisikiaje? Unaisikia vizuri? Ah. Hallelujah. Angalia, Mungu anamuondolea uchungu na kilio. Huyu kuna siku aliwaza bora afe, binti mdogo huyu. Aliwaza bora afe. Afe kabisa. Tena mchana kweupe aondoke. Sasa binti mdogo kama huyu hapa. Mami, ni lini uliwaza bora ufe? Eh? Usiwepo duniani. Akiwa peke yake anasema bora nife nisiwepo duniani. Akiwa peke yake. Ona mambo haya? Oh my God. Leo hii Mungu anakupa neema ya ajabu sana. Na hiyo yote kwa sababu kesho yako si ndogo, ni kubwa sana. Ila hujajua. Hujajua thamani yako. Ah! My God. Yaani yeye muda mwingi ni huzuni tu, kulia tu. Akikaa akianza kuwaza, anawaza we. Anaambiwa Juma alikutenda, Hamisi alifanya hivi. Anazidi kuchimba tu. Alafu anaambiwa si ufe tu, chukua hata simu yafanya ile. Uondoke. Alafu ile kusudi la Mungu nalo namwambia wewe anaacha. Leo hii Mungu anaondoa huzuni ndani yako. Huzuni inaondoka. Inaondoka. Huzuni inaondoka. In Jesus name. Huzuni inaondoka. Inaondoka huzuni. Huzuni inaondoka. Roho wa Bwana anaweka kicheko ndani yako. Kicheko. Furaha. Eh? Anaweka furaha ndani, unajua eh? Unasema yaani mtu wa ndani anacheka hapa ninapoongea, wa ndani. Na mtu wa ndani kicheko kikizidi tu kinatokea nje na kiongeza. Eh? Unasema? Eh? Unahisiaje?
Sikia vizuri.
Unasikia vizuri kabisa. Hiyo kusikia vizuri naiongeza tena ndani yako. Oh. Mungu akupe furaha kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mengine. Ongeza makofi tena bro. Hebu nyosha mikono sema, Bwana Yesu.